Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP mstaafu Said Mwema amewaomba Watanzania kumpa ushirikiano mkuu wa jeshi la polisi nchini Ernest Mangu ili kukabiliana na uhalifu hapa nchini. IGP mstaafu Mwema ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam katika sherehe za kuagwa kwake zilizofanyika katika viwanja vya polisi vilivyopo barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni kukabiliana na uhalifu mpya unaojitokeza kutokana na utandawazi.
Kikubwa ninawaomba wananchi na askari wote wampe ushirikiano Inspector General Mangu. Ushirikiano alionipa mimi haukuwa kwa ajili ya mimi binafsi, ulikuwa ni kwa ajili ya taifa, ulikuwa ni kwa ajili ya usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo ushirikiano, mawasiliano, mashauriano yalikuwa ni kwa faida ya usalama wa maisha yetu na mali zetu. Na tulichofanya leo ni kukabidhiana kijiti ambao ni mpango wa maboresho wa jeshi la polisi. Na kijiti hicho kinatajika kazi zote, watu wote niliokuwa na mahusiano nao nimpitishie IGP Mangu, na Mangu aendeleze kile kijiti cha maboresho kwa kasi zaidi.
Cha kufanya ni kuangalia namna gani tutaendelea kuzipunguza hizo ajali za barabarani pamoja na uhalifu makosa ya jinai yanayofanywa kila siku. Na vile vile kutokana na hali ilivyo ya kidunia sasa hivi, yani iliyotokana na swala zima la globalization, upo uhalifu mpya ambao unakuja nchini kwetu ambao haukuwepo, na sisi tunapata changamoto kwa namna ya kukabiliana nao, lakini nina uhakika tutaendelea kujifunza kadri yanavyotokea matukio na kuendelea kuyakabili.
Tuendelee na Kurasa. Kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema kimemteua Bi Grace Tendega kuwa mgombea wa uchaguzi katika jimbo la Kalenga lililopo mkoani Iringa nchini Tanzania. Mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amesema kamati kuu imemchagua Bi Tendega kutokana na wagombea wengine wa Chadema waliotaka kugombea jimbo hilo kukubaliana kwamba mgombea huyo amekidhi vigezo vyote vinavyohitajika na chama hicho.
Chadema kwa mara ya kwanza tutasimamisha mgombea ambaye ni mwanamama katika uchaguzi mdogo. Hatujawahi kusimamisha mwanamama katika uchaguzi mdogo, na napenda kumtambulisha kwenu Mama Grace Tendega ambaye yuko kulia kwangu, ambaye yeye ndio atakuwa mgombea wa Chadema katika uchaguzi utakaofanyika hivi karibuni katika jimbo la Kalenga.
Naelewa kipindi kilichobaki ni kifupi, ni miezi 16 tu mpaka bunge liishe muda wake, lakini nadhani kwa ushirikiano wao na mimi tunaweza tukafanya mambo makubwa sana na kutimiza kiu zao ambazo wanazo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanawake barani Afrika na nchini Tanzania kwa ujumla wametakiwa kujitambua na kujiona kwamba wanaweza katika kukuza uchumi na kujiendeleza kimaisha. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na raia wawili kutoka nchini Pakistan, Mirza Ali na Bi Samina Begi, ambao wanashiriki kupanda milima 7 mikubwa barani Afrika na dunia kwa lengo la kuwawezesha wanawake kujitambua katika swala la uchumi.
The reason behind our mountain climbing is to empower women in those particular countries where women are not so empowered. So I want to empower women through mountain climbing, that if I can climb a mountain, so women are more capable of doing anything in their respective field of work. So our message to the families is to provide opportunities to their daughters and sisters and to provide them opportunity to do whatever they want to do. And especially the families should provide education to their daughters, and they will be able to get whatever they want to achieve in their lives.
Wamekuja wanakwenda kwenye milima 7 za dunia ambazo ziko juu kabisa kwa urefu, na wameshafanya 3 na ya la 4 wamelifanya, wamefika hapa Kilimanjaro na wamelimaliza. Na baada hii kuna milima 3, moja iko Urusi, moja iko Amerika na ingine iko Oceania, ndio watakwenda sasa kule, na hizi zitakuwa ni 7. Sasa hii ni part of ile nini project ambayo ni kuleta mwanga Kuhusu empowerment ya wanawake.
And the project we have is called Adventure Diplomacy, Connecting People to Mountains. And the global message we have is gender equality and women empowerment in the less developed countries.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.